Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. Tuliona katika somo lililopita uwezekano wa kutofautiana vitu bila ya kutengana, kama vile tofauti iliyopo kati ya roho na mwili, ilhali ya kwamba vitu viwili hivi havijatengana, viko pamoja. Shekhe anaendelea kutoa ufafanuzi juu ya suala hili kwa kusema, wa hadha lianna tabi'ata almakhluqi taqtadi an tura alayhi atharu sun'i llahi subhanahu, na hii ni kwa sababu tabia ya kiumbe chochote kile hupelekea kwa njia ya lazima ionekane athari ya utengenezaji wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kiumbe hiki. Falidhalika kanat athunaiyatu la tanfaku anhu, ndio maana uwili haukiachi kiumbe chochote kile. Kila kiumbe lazima kina uwili katika muundo wake. Fahuwa munqasimun ila ab'ad, kiumbe yoyote yule amegawanyika katika sehemu mbalimbali. Wa mutaaddidun bitaaddudi ajzaihi wa tarkibihi, na anaweza kuhesabika kiumbe kwa mujibu wa sehemu alizonazo na mpandamano wa sehemu zile. Unaweza ukamhesabu binadamu ukasema binadamu ni kichwa, nywele, ubongo, uso, macho, pua, mdomo, meno, ulimi, kichogo, shingo, kifua cha mbele na cha nyuma, tumbo na mgongo, vidole 10 vya miguu, vidole 20 vya miguu 10 na vya mikono 10. Ukamuhesabu kwa viungo vyote alivyonavyo binadamu. Na hizi ni sifa ni vitu ambavyo vinaonekana katika umbile lake, lakini kuna visivyoonekana kama as-sifat al-idafiyya, sifa ambazo anapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sifa hizi sio yeye binadamu, bali ni vitu vingine tofauti na yeye. Ukasema kwamba ana elimu, ana nguvu, ana akili, anaona, anasikia, ana uhai, ni mpole, ana huruma au ana kibri na jeuri, mbabe, mnyonge. Zote hizi ni sifa ambazo ni tofauti na dhati yake, na unaweza ukamsifu nazo binadamu. Walakinna Allah azza wa jalla munazzahun an dhalika kullihi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na yote hayo tuliyoyataja. Fahuwa la yushbihu ghayrahu min almawjudati wala yushbihuhu ghayruhu wa huwa alghaniyu almutlaq. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na chengine chochote kile katika vilivyopo, wala hicho chengine chochote kile kitakachokuwa hakifanani na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni tajiri ambaye hahitaji kitu chochote kile. Lidhalika nuzziha anil ab'adhi wal ajza, ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatakaswa na kuwa na mafungu katika dhati yake au kuwa na sehemu katika dhati yake. Wa anil iftiqari ila ma yukmiluhu min as-sifati, na vile vile ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na shida ya sifa ambazo zikipatikana sifa hizo zitakuja kuikamilisha dhati yake.
Fakamalatuhu dhatiyatun kama qultu. Shekhe anasema ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ukamilifu unaotokana na dhati yake kama nilivyosema. Walidhalika qala ahlu tahqiq, na ndiyo maana wahakikishaji wakatuhakikishia kwa kusema inna sifatihi adhatiyata hiya ainu dhatihi, sifa zake za Allah, sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala za dhati ni ile ile dhati yake, wala si kitu chengine. Liadami ihtiyajihi alwasait bainahu wa baina mar'iyatihi wa masmu'atihi wa ma'lumatihi wa maqduratihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kitu chengine kimuwezeshe kusikia, kuona, kujua, kuweza, tofauti na sisi binadamu ambao baina yetu na kusikia lazima kuwe na sifa nyingine isiyokuwa sisi, ni usikivu. Baina yetu na kuona lazima kuwe na sifa nyingine isiyokuwa sisi, ni uoni. Baina yetu na kujua ni lazima kuwe na sifa nyingine isiyokuwa sisi, ni elimu. Baina yetu sisi na kuweza ni lazima kuwe na sifa nyingine isiyokuwa sisi, ni uwezo. Baina yetu na kuishi ni lazima kuwe na sifa nyingine inayoitwa uhai. Allah subhanahu wa ta'ala yeye hayuko hivyo. Fatajalliyatu walinfialatu inma takunu linafsi dhatihi, kujua kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanyika mambo yanayofanyika katika ulimwengu, hii ni kutokana na dhati yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kutokana na kitu chengine. Wama qalahu al-akharun, Shekhe anasema na walioyasema madhhab nyingine, min annaha laysat ainahu wala ghayrahu, kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala si yeye mwenyewe Allah wala si kitu chingine. La yakhfa ma fihi min at-tanaqudi kama qala Ibn Hazm, haufichiki mgongano uliopo katika kauli hii kama alivyosema Ibn Hazm. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.